Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Upendo Francis, naabudu Kanisa Takatifu la Mungu lililopo Kinyerezi Kifuru jijini Dar es Salaam. Kipekee napenda kumshukuru Mungu, nilipata nafasi ya kwenda Kenya kushiriki conference ya Global Gospel Revolution. Nilijifunza mengi kutoka huko. Ningependa tushirikiane ili tujenge mwili wa Kristo. Amina. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Baba, ninaomba kipindi hiki damu yako ikatawale, watakaosikiliza na kutazama wakavuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bariki maneno nitakayonena, tumia kinywa changu kama chombo. Ni katika jina na damu ya Yesu, amen. Kipindi chetu cha leo tutajifunza muonekano wa Mkristo. Ni namna gani Mkristo anatakiwa haonekane, namna gani Mkristo anatakiwa aenende ili kudhihirisha Ukristo wake. Kwa nini tunaitwa Wakristo? Au Mkristo anatakiwa awaje? Tunaitwa Wakristo kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ukristo ni kufa na kufufuka na Kristo. Ukristo ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika hali zote, katika hali za huzuni, katika hali za furaha, katika hali za neema, katika hali ngumu zote, Kristo atatembea nasi. Na ndio maana akasema tukikaa ndani yake naye atakaa ndani yetu, nasi tutakuwa wana kwake. Anasema kuna urafiki gani kati ya sanamu na Kristo? Kati ya sanamu na hekalu la Mungu? Hakuna urafiki kati ya sanamu na hekalu la Mungu. Hakuna urafiki kati ya giza na mwanga. Hakuna ulinganifu kati ya Kristo na Beliari. Hivyo kama Wakristo tujitenge na mambo yao, tujitenge na uasi wao, tusiambatane nao, tujitenge mbali nao, ili matendo yetu yadhihirishe, ili Ukristo wetu udhihirike. Endapo tutaambatana na uovu, hata tukimshuhudia huyu Kristo hawataweza kutuamini wala hawataweza kutuelewa, kwa kuwa hatueleweki, hatuenendi vile Kristo apendavyo, hatuenendi vile Mkristo impasavyo. Tukiishi katika maisha ya kumpendeza Kristo, hata tukikaa katikati ya makundi, lakini muonekano wetu umdhihirishe huyu Kristo. Hata wanayotazama sema, jamani, yule kaka au yule dada, mbona yale makundi haendani nayo? Mbona wale watu haendani nao? Tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu kama Wakristo. Tuishi katika utakatifu. Utakatifu wetu sio wa kanisani tu. Utakatifu wetu sio wa kuongea midomoni, bali utakatifu wetu uwe wa nje na wa ndani. Utakatifu wetu uwe utakatifu uliothabiti na ulio wa kweli na wa haki. Ndipo Kristo atakapofanya jambo jipya ndani ya maisha yetu. Ndipo Kristo atakapodhihirika zaidi ndani ya maisha yetu. Endapo tutajichanganya, Kristo hatakaa ndani yetu. Maana anasema akai katikati ya walio waovu, atajitenga nasi, atakaa mbali nasi. Lakini tukiishi katika maisha ya kumpendeza, atakaa ndani yetu na atafanyika kuwa nuru katika maisha yetu. Maana amesema katika maandiko, anasema neno langu likae kwa wingi ndani yenu, litakuwa nguzo na taa katika maisha yenu. Hivyo tukikaa katika utakatifu, Kristo atakuwa nguzo katika maisha yetu, atakuwa mwanga katika maisha yetu. Lakini tukiishi katika giza, Kristo hawezi kutuangazia nuru yake, maana anaona kuwa tumemchafua, tumejitenga mbali naye, tumelidhihaki jina lake, tumedhihaki utakatifu wake, hawezi kutuangazia nuru yake. Amina. Hivyo kama Wakristo tuenende katika maisha ya kumpendeza Mungu. Tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Huwezi ukajiita Mkristo ihali unatenda matendo yasiyompendeza Mungu. Huwezi kujiita Mkristo ihali matendo yako hata majirani zako hawajui kama wewe ni Mkristo, hawajui kama wewe umeokoka, hawajui kusikia ukifanya maombi, hawajui kusikia ukishuhudia injili ya Kristo, hawajui kusikia hata ukiimba nyimbo za kusifu wala kuabudu, alafu unajiita ni Mkristo. Majirani zako au ndugu wanaokuzunguka au jamaa wanaokuzunguka watakushuhudia vipi? Huwezi kujiita Mkristo ihali mtaani kwako kuna uovu unaendelea, ihali mtaani kwako kuna vijana au mabinti ambao wanapotea, ambao wanaangamia, ambao wamesombwa na dunia hii, na Mkristo upo katikati ya hiyo jamii na umekaa kimya. Unatakiwa kama Mkristo utetee injili ya Kristo. Vijana na mabinti wa baba kwa wamama waokoke, wamjue Kristo kupitia wewe.
Katika mtaa unaoishi watu wamjue Kristo kupitia wewe, ndipo jina la Kristo litakapotukuka, ndipo Kristo atakapodhihirika kwenye maisha yetu. Amina. Tukisoma Waefeso 5 kuanzia mstari ule wa 11 mpaka wa 13. Waefeso 5 mstari wa 11 mpaka wa 13 unasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa mnayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Amina. Amen. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Tunatakiwa tukemee matendo ya uovu, matendo ya gizani ambayo yapendezewi nayo Kristo. Tunatakiwa kama Wakristo tuliookoka tuyakemee. Tunatakiwa kama Wakristo ambao tumemkiri Kristo kwa vinywa vyetu tuyakaripie hayo matendo. Tusiyakumbatie, tusikumbatie uovu, tusikumbatie uharibifu katika jamii zetu. Tusimame, tukemee uovu, tukemee uharibifu, ili Kristo aingie ndani ya jamii zetu, ili Kristo aingie ndani ya familia zetu, ili nuru ya Kristo iangaze katika jamii zetu. Amina. Hivyo kama Kristo hatuna budi kusimama kwa unyenyekevu na kwa ukamilifu, kwa ushujaa na kwa kujiamini kumtangaza huyu Kristo. Tukijiamini sisi kama Wakristo, tukamtangaza Kristo, jamii itabadilika. Amina. Jamii itabadilika, taifa pia litabadilika. Amina. Hata serikali pia Kristo ataibadilisha. Maana anasema hakuna analoshindwa, yeye ni Mungu anayetenda mambo magumu ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Tukimsihi Roho Mtakatifu, tukimwambia Roho Mtakatifu, badilisha hili taifa. Roho Mtakatifu, badilisha jamii hii. Roho Mtakatifu, badilisha familia yangu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Iyadi ukikaa magotini kwa uaminifu na ukiomba kwa kujiachilia na ukiomba kwa kuamini, Kristo anaenda kutenda tena kwa uaminifu na jina la Kristo linaenda kutukuzwa. Amina. Tukisoma pia Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema, bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru ya ajabu. Kumbe Kristo ametutoa sisi gizani. Tulikuwa matopeni, tulikuwa mavumbini. Ni neema ya Kristo akatufanya, akatuleta katika nuru yake. Kama tumeletwa katika nuru ya Kristo, tumekombolewa katika damu ya Kristo, tumefutwa machozi katika damu ya Kristo. Sisi ni milki ya Kristo, sisi ni milki yake, sisi ni hekalu lake. Maana amesema miili yenu ni hekalu langu. Hivyo sisi miili yetu ni hekalu lake, sisi ni hekalu la Kristo. Tunatakiwa tusimame kumshuhudia huyu Kristo. Amina. Bali ninyi ni mzao teule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu. Sisi ni taifa takatifu la Mungu. Sisi ni uzao teule wa Mungu. Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kristo aliangikwa kwa ajili yetu. Kristo alisulubiwa kwa ajili yetu. Mungu ametuchagua sisi kuwa watoto wake. Kama ametuchagua sisi kupitia Injili, tumekombolewa kwa neema, kwa kufa kwake pale msalabani, kwa kuangikwa kwake, kwa kuteswa kwake, tukapata neema ya wokovu. Hivyo kama sisi hatuna budi na sisi kusimama, hatuna budi na sisi kumtangaza huyu Kristo. Tusione haya kumshuhudia huyu Kristo kwa matendo yake aliyotenda katika maisha yetu. Tumetoka mbali. Wengine walikuwa katika ulevi, wengine walikuwa katika uzinzi, wengine walikuwa katika mateso mbalimbali, lakini neema ya Kristo akaja kukuchomoa katikati ya dimbwi la matope, akasema wewe ni wangu. Maana Kristo anasema alio wake awajua, alio wa zizi lake awajua. Amina. Hivyo na sisi tusimame, tuliopata hii neema ya kumjua Kristo, tusimame ili na wenzetu pia wapate hii neema, ili na wenzetu pia wapate ukombozi. Tusione haya Wakristo. Mkristo anaona haya akiambiwa yule pale ni mlokole. Tunaona haya kwa sababu matendo yetu hayamdhihirishi Kristo. Tunaona haya kwa sababu mienendo yetu hatutembei katika utakatifu. Na ndio maana tukiambiwa fulani ni mlokole, nani mlokole, tunalipuka, tunakuwa wakali. Hapana, tukitembea katika utakatifu, hata tukiambiwa yule ni mlokole, unakuwa na ujasiri, ndio mimi ni mlokole, nimeokoka na ninampenda Yesu. Amina. Tukifungua Petro wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 14. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Tusijifananishe na tamaa za kwanza za ujinga wetu kama watoto wa kutii. Kwa hiyo kumbe hapo mwanzo zilikuwa ni tamaa za kwanza za ujinga, kabla hatujamkiri Kristo, kabla hatujapokea ukombozi wa Kristo, kabla hatujapata neema ya wokovu, tulikuwa ni katika tamaa za utoto za ujinga. Na tulivyompokea Kristo tumekombolewa kwa damu yake. Hivyo tumekuwa watoto wa Kristo. Tunatakiwa tuende katika maisha ya kumpendeza Mungu kama watoto wa Kristo. Maana Kristo anasema sisi ni watoto wake, ametukomboa kwa damu yake. Amina. Pia tukisoma Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12. Anasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi wa mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Kumbe kijana anatakiwa awe msafi wa nje na wa ndani. Kijana anatakiwa awe kielelezo. Kijana anatakiwa awe nuru. Kijana anatakiwa awe taa ya kuangaza. Kijana ni nguzo, ni kielelezo. Hivyo kama vijana, ni nafasi yetu sasa. Maana Kristo anasema tumtumikie angali tu vijana. Nguvu zetu ndizo anazozihitaji kwa sasa. Hauwezi ukasema nitaokoka nikizeeka, nitaokoka nikiwa mtu mzima. Hapana, wakati ni sasa. Kristo anataka tumtumikie tukiwa na nguvu zetu. Vijana tufanyike kuwa kielelezo ndani ya kanisa, ndani ya jamii, hata ndani ya taifa pia. Tusimame kwa ukamilifu kuitenda kazi ya Kristo. Hata watoto walio chini yetu watatamani kusema, kaka yule ndani ya kanisa yuko vizuri, atatamani kuenenda kama kijana wanavyoenenda. Hata binti enenda katika utakatifu. Hata binti anayekuwa atatamani kuenenda kama wewe. Lakini endapo vijana tutaenenda kinyume, je, watoto waliopo chini yetu wataenendaje? Tunatakiwa vijana tufanyike kuwa taa, tuangaze, tufanyike kuwa taa, tumulike katika jamii inayotuzunguka, katika familia, hata katika taifa pia. Amina. Vijana tukisimama kwa ukamilifu, injili ya Kristo haiwezi kuregarega. Injili ya Kristo haiwezi kuyumba. Injili ya Kristo itasimama. Maana hata vijana ambao wapo kwenye makundi watatutamani. Watasema, jamani, muone dada yule, muone kaka yule, ni kijana mdogo akiwa anafanya uinjilisti. Atatamani. Amina. Muonekano wetu utafanya na vijana wengine watamani. Lakini tukijichanganya vijana, tukajichanganya na mambo ya uovu, hata vijana ambao wako nje, hata vijana ambao wako kwenye uharibifu hawawezi kututamani. Watasema, si bora mimi ambaye sijaokoka kuliko yule anayejiita mlokole, ona mambo anayoyafanya, ona mienendo yake anayoenenda. Lakini tukienda katika utakatifu, tutaitukuza jina la Kristo na vijana watatamani. Vijana watatamani, maana vijana walio wengi huko nje wanatamani kupata hii injili, lakini hawajui wapi ni sehemu sahihi. Injili zimekuwa nyingi za uongo, injili zimekuwa nyingi za upotevu. Lakini kama vijana ambao tumemjua Kristo katika roho na kweli na tumemjua kwa uaminifu, tukisimama tukamtangaza huyu Kristo, hata wale vijana ambao wamekata tamaa ya kusema acha mimi sisali tena, nimesali kanisa fulani, nimesali sehemu fulani, hamna chochote, sisi tukisimama, wale waliokata tamaa, waliorudi nyuma watasimama tena na tumaini lao litarudi tena katika Kristo. Amina.
Pia tukisoma Wafilipi wa pili Wafilipi wa 3 sura ya 7 mpaka ya 9. Wafilipi wa pili, Wafilipi wa 3, Wafilipi wa 3 sura ya 7 mpaka ya 9. Inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu. Kumbe hapo mwanzo mambo yote tuliyokuwa tukifanya, tuliyokuwa tukiishi yalikuwa ni hasara. Mambo tuliyokuwa tukienenda katika dunia yalikuwa ni hasara. Lakini tangu tulipookoka na tukamjua huyu Kristo, tukampokea, ametufanya kuwa viumbe vipya katika maisha yetu. Ametubadilisha. Ametuheshimisha huyu Kristo. Tunagundua ya kuwa maandiko yanasema ya kuwa mambo ya dunia hii ni ubatili mtupu. Mambo yote chini ya jua yanapita. Mambo yote chini ya jua ni uchafu mtupu. Kristo anasema ukikaa ndani yake naye atakaa ndani yako. Atakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yatapita. Kumbe tukimkiri Kristo kwa vinywa vyetu, ataondoa aibu zetu, ataondoa mateso, ataondoa fedheha, ataondoa uchungu na atatuheshimisha. Atatuketisha mahali pa juu palipoinuka na wakuu. Amina. Anasema tukimpokea yeye, tukimkiri yeye, tukimpata yeye, tumepata vyote. Maana anasema ukinikiri mimi kwa kinywa chako na kunipokea umepata vyote. Kumbe vyote vinapatikana katika Kristo. Utajiri na magari na majumba ya kifahari na fedha, vyote katika Kristo vinapatikana. Mbinguni hatuendi na utajiri wa dunia hii. Mbinguni hatuendi na mali za dunia hii. Mali za dunia hii tunaziacha hapa hapa. Tukifika kule kwa Baba tunavikuta vitu vipya ambavyo Kristo ametuandalia watoto wake, ambao tuliteseka katika dunia hii, ambao tulitaabika na mambo ya dunia hii, ambao tulitaabika na mateso na uchungu wa dunia hii. Lakini tukifika kwa Baba yetu atatuheshimisha, atatufuta machozi, atasema mwanangu, umeteseka sana duniani, sasa pumzika. Amina. Tuishi katika maisha ya utakatifu. Tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu kama Wakristo. Amen. Anasema tukifungua Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Amina. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Amina. Pia tukisoma Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Nao unasema, maana Mungu hakutuita uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Tunajifunza kuwa watumishi wanaotufundisha au watumishi wanaosimama kuhubiri injili ya Kristo, tukipinga injili ambayo inahubiriwa, hatupingi wale watumishi, bali tunamkataa Kristo aliyeweka yale maneno ndani yao. Tunamkataa Roho Mtakatifu aliyewatumia kama chombo kunena utakatifu. Amina. Tunatakiwa tusipindishe injili ya Kristo, maana amesema neno lake lafaa kwa mafundisho, kuonya, kuelekeza na kukaripia pia.
na kuadabisha. Hivyo kama Wakristo tusipindishe maneno ya Mungu. Hata akisema mwanangu fanya hivi, usikatae ile kauli ambayo imetoka kwa mtumishi, maana Mungu ndiye amemtumia, hajatumia akili zake, hajatumia fahamu zake, bali Roho Mtakatifu amemtumia. Hivyo tukikaidi yale maneno tukasema huyu mtumishi naye, tunakuwa tumemkaidi Roho Mtakatifu na tunakuwa tumeikataa sauti ya Roho Mtakatifu. Tunatakiwa tuitii sauti ya Roho Mtakatifu anaposema na watumishi. Mara nyingi Roho Mtakatifu amekuwa akisema nasi pia, amekuwa akisema na watumishi, lakini wanadamu tumekuwa na roho ya ukaidi. Wakristo tumekuwa na roho ya kudharau ile sauti. Tunaenenda kwa fahamu zetu, tunaenenda kwa akili zetu na kumsahau Roho Mtakatifu na kuipinga ile sauti ya Roho Mtakatifu. Hivyo kama Wakristo tunatakiwa tuenende katika maisha ya utakatifu, katika tuisikie sauti ya Roho Mtakatifu anavyotufundisha, anavyotuelekeza na anavyotukaripia pia. Tukubali kukaripiwa na Roho Mtakatifu endapo tutaenda kinyume na mapenzi yake. Pia tukubali kuelekezwa na pia tukubali kufundishwa. Hawezi Mungu akashuka akasema mwanangu hapo nakosea, bali sauti ya Mungu inatoka kwa watumishi. Amina. Sauti ya Mungu inatoka kwenye maandiko. Na ndio maana anasema wakikukataa wewe, wakikataa mafundisho yako, wamemkataa Roho Mtakatifu. Amina. Hivyo kama Kristo tusipinge kauli ambazo wanatoa watumishi. Watumishi wako manabii wengi sasa hivi wanasimama na wote wanafundisha kitu kimoja. Lakini wako watu wanasema hapana. Wanasema eti mwanamke avae mavazi marefu. Hapana. Hiyo ilikuwa ni wanawake wa zamani. Hiyo ilikuwa ni wanawake wa Kiebrania au wanawake wa Kiyahudi. Hapana. Neno la Mungu tunajifunza kuwa neno lake halibadiliki. Neno lake ni lile lile leo, jana na hata milele. Kristo ni yule yule. Endapo tutasema kuwa neno la kujifunga kitambaa, labda mwanamke atakiwa ajifunge kitambaa anaposifu, anapofanya ibada na Mungu wake, tuseme ilikuwa ni wanawake wa kizamani. Basi hata Kristo alikufa kwa ajili ya wanawake wa zamani, hakufa kwa ajili yetu. Amina. Kama tunasoma kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu, basi hata kujifunga kitambaa pia tunatakiwa tujifunge kitambaa kama wanawake tunapofanya ibada. Amina. Kama Kristo alikufa kwa ajili yetu akatukomboa, tunaamini hivyo. Basi hata anaposema kuwa vazi mwanamke avae vazi limpasalo, tusipinge hayo maandiko, tuenende vile maandiko yalivyoandika. Tuenende vile maandiko yanavyosema. Tusiwe watu wa kubadilisha badilisha maandiko. Tusiwe watu wa kugeuza geuza maandiko. Mara hii ilikuwa ni ya wanaume wa zamani, hii ilikuwa ni wanawake wa zamani, hii ilikuwa ni wanawake wa nchi. Hapana. Vile maandiko yanavyosema ndivyo yatupasa tuenende. Maandiko yanasema mwanamke anavaa mavazi ya kujistiri. Lakini leo hii mtu anaingia ibadani, anavaa mavazi yasiyompendeza Mungu. Ikiwa hata serikali inakataza, je, huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu aliyetuumba, yeye si ni zaidi? Tunavaa suruali, tunavaa mavazi ya kubana mwili ambayo yanaonyesha miundo maumbo yetu. Tunavaa mavazi ambayo ni nusu utupu na tunaingia ibadani. Alafu tunasema sisi ni watakatifu, sisi ni Wakristo. Je, hiyo ni sahihi kweli? Hiyo iko sawa mbele za Mungu? Hivyo kama Wakristo tujichunguze wenyewe, na ndio maana amesema jichunguzeni wenyewe kama ni watakatifu. Tujichunguze kwa nje na kwa ndani pia. Tuenende vile Kristo apendavyo. Tusimtukanishe huyu Kristo. Tusifedheheshe jina la huyu Kristo kama Wakristo. Amina. Pia tukifungua Warumi 12, Warumi 12 ile sura ya kwanza na ya pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika haki mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kristo anataka tuitoe miili yetu kama dhabihu, tena na sadaka iliyo safi mbele zake. Maana hii miili ametupa yeye, na hii miili ni udongo tu. Tuitoe miili yetu, tusijionee huruma kusema mimi siwezi kufunga, nitakonda, mimi siwezi kuomba muda mrefu. Hapana, usiuonee huruma mwili. Mwili umekwisha kuhukumiwa. Mwili makazi yake ni udongoni, ila roho yako ndio itakayopata hukumu mbele za Mungu. Hivyo utiishe mwili, usiusikilize mwili.
Usiusikilize mimi mwili wangu jamani, mimi mwili wangu umefanya hii. Usiusikilize mwili, utiishe. Ukiutiisha mwili, usikubali mwili ukutumikishe, bali wewe uutumikishe mwili. Na ndio maana nasema itoeni miili yenu kama sadaka na dhabihu iliyo safi mbele zake. Tusiangalie nyakati kusema mimi saizi kuna mvua, siwezi kwenda kufanya evangelist. Mimi saizi jua ni kali, siwezi kutoka. Hapana, tunatakiwa tuwe tayari wakati usiofaa na unaofaa. Tuwe tayari kwa wakati wote, unaofaa na usiofaa, kumtangaza huyu Kristo. Tusiisumbukie miili ya dunia hii. Tusiisumbukie miili ambayo imekwisha kuhukumiwa. Maana miili yetu, anasema itoeni miili yenu kama sadaka na dhabihu. Tuifanye miili yetu kuwa sadaka iliyo safi mbele za Mungu. Ndipo Mungu atadhihirika kwenye maisha yetu. Ndipo Mungu ataonekana kwenye maisha yetu. Ndipo jina la Kristo litatukuka kwenye maisha yetu. Amen. Amina. Anasema neno la Mungu halijawahi kubadilika. Neno la Mungu ni lile lile, halijawahi kubadilishwa. Amina. Hata ukisema mimi hapana, hapana. Biblia ni kitabu ambacho kipo, kilikuwepo na kitaendelea kuwepo. Kipo toka vizazi na vizazi na kitaendelea kuwepo. Hivyo yale yaliyoandikwa humu tuyaishi na kuwafuata. Tusiwe watu wa kuwasikiliza na kuyaacha hapo hapo. Bali tunaposoma maandiko tumsihi Roho Mtakatifu atusaidie kutafakari kwa msaada wake. Maana kwa akili zetu na maarifa yetu hatuwezi, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunayaweza yote. Amina. Pia tukisoma ile Timotheo, tukisoma Timotheo wa kwanza, tukisoma ile Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 10, anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Ndivyo ambavyo mwanamke anatakiwa aenende. Mwanamke ambaye ameokoka na anamkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, anatakiwa awe katika adabu nzuri. Anatakiwa aenende katika maisha ya kumpendeza Mungu. Asijipambe kwa mapambo ya kuharibika, bali mapambo yake nayo ni adabu na utu wema, awe na tunda la Roho ndani yake. Ndivyo ambavyo wanawake tunatakiwa tuenende. Amina. Tuvae mavazi ya kujistiri, tusijipambe kwa lulu na dhahabu. Amina. Cause ni vitu vya kuharibika katika dunia hii, ni vitu vya kupita, hatuende navyo mbele za Baba yetu. Amen. Pia tukisoma Ufunuo wa pili, Ufunuo sura ile ya pili, Ufunuo sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 8. Ufunuo sura ya pili mstari ule wa 8 anasema, sura ya pili mstari wa 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini u tajiri. Najua u matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao si, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo kumbe baba yetu anajua dhiki ambayo tunayo katika dunia hii. Baba yetu anajua mateso ambayo tunayo katika dunia hii, lakini anasema tujipe moyo, tutashinda. Amina. Anasema tujipe moyo, tutashinda. Maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Yeye ni Mungu wa kweli na wa haki. Anasema tukishinda yote ya dunia hii, tutaurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo kama watakatifu tusianguke wala tusizimie wala tusife moyo, bali tuzidi kupiga mwendo, tuzidi kukaza, tuzidi kuimarika ili tuje kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Amina. Asanteni. Tuombe. Mtakatifu wa watakatifu, ninasema asante Jehova kwa neno ambalo limeenda kupita. Ninakusihi Bwana, likavue samaki walio wako Jehova, wakaishi katika maisha ya kupendeza wewe mfalme wa amani. Ni katika jina na damu ya Yesu ninaomba.